Ndugu zanguni, hamjambo? Naam, bado tunaangalia hapo Mashariki ya Kati kwa sababu tunakupa habari hivi ili uweze kuelewa na uweze kujua, kwa sababu yawezekana hata Afrika hiki tunachokipitia ni mchakato ambao tumekuwa tukiupitia muda mrefu, hasa kupitia dini, na dini mpaka zinatupa uhalali au zinatoa uhalali wa baadhi ya watu kuamini kuwa kinachotokea ni Mungu amekipanga kiweze kutokea. Na ndio maana unaona hapo vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati hapo, na Wayahudi wameendelea kupigwa. Wayahudi wanapigwa kweli kweli, ingawa namba upande wa Palestina ni kubwa zaidi kuliko Wayahudi, lakini ukumbuke wao wa Palestina ni yani kwa nini tunasema Wayahudi wanapigwa? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akashangaa, mbona hawa askari wa Hamas wamekufa watu 5,000 na kuendelea, lakini askari wa Israeli wamekufa watu 3,000 na majeruhi, kwa sababu ndio namba iliyoko sasa hivi watu 3,000 askari wa IDF wa Israeli askari 3,000, alafu hawa wa Hamas wamekufa askari. Hii ni mbali na raia, maana hapa tuongelei raia, yani tunaongelea tu hawa, yani tunaongelea tu hawa ambao sasa upande wa Hamas wamekufa wanajeshi zaidi ya 5,000, huku wamekufa zaidi ya 3,000, lakini majeruhi kwa upande wa Israeli majeruhi ni 5,000. Idadi inaendelea kupanda. Kwa hiyo tunapoongelea majeruhi, kuna watu wamepata majeraha ya kukatika mikono na kuna watu wamepata majeraha ya kukatika miguu, lakini kuna watu pia wengine pia vile vile, kwa sababu kwa takwimu zinavyoongea, na hapa juzi nilikwambia kutokea Bloomberg, kwa takwimu zinavyoonekana ni kuwa watu wengi pia watapata tatizo la kisaikolojia waliokuwa wanapigana kule. Kwa hiyo tunaposema kuwa Wayahudi wanapigwa, kwa sababu kama tulivyojua au kama dunia inavyojua kuwa unajua Myahudi mmoja akifa, yani kwa sababu wao wamejibrand hivyo kuwa wao ni watu wa thamani kuliko binadamu yeyote duniani. Yani Myahudi jinsi anavyojiona Myahudi kuwa yeye ni mtu wa thamani kuliko binadamu mwingine yeyote duniani. Kwa Myahudi mmoja kufa manake ni pigo kubwa sana. Lakini wamekufa pale, na maana tunapoongelea hapa namba sasa hivi imefika 3,000 hawa askari wa Kiyahudi au askari wa IDF wa jeshi la Israeli wamekufa sasa hivi ni 3,000, alafu majeruhi ni 5,000. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa tumeaminishwa kuwa Israeli ni taifa kubwa. Israeli ni super power, na sisi tunalijua hilo. Ndio maana hata ukienda kwenye takwimu zile za nguvu kijeshi, Israeli unakuta ni taifa ambalo ni la 17, 18 pale, ndio inachezea hapo kwenye namba hizo. Wana mifumo ya ulinzi, hatukatai. Wanatengeneza makombora, hatukatai. Wanatengeneza silaha, hatukatai. Wana viwanda vya kutengeneza silaha za kila aina, hatubishi hilo, hatukatai. Lakini sasa tunakuja hapa, tumeamini kuwa Israeli ni taifa kubwa, na ni ukweli ni taifa kubwa. Lakini hii operation walioenda kuifanya Gaza leo hii ni zaidi ya siku ya 60, nafikiri tunavyoongea hivi, tangu imeanza, kwa sababu tangu ile tarehe 7 Oktoba lilipotokea lile tukio la upande ule wa Ashkelon kule Israeli, baada ya Hamas kuvamia, na walifanya tukio ambalo siku zote tumekuwa tukisema ni tukio baya na ni tukio pia vile vile ni tukio la kigaidi. Lakini sasa unasema mtu anapokuwa amechoka kuonewa, mtu anapokuwa amechoka, manake anaweza akatumia njia yoyote, hata kama njia atakayoitumia itakuwa sio halali. Kwa tunapoongea hapa sio tunasupport kile Hamas walifanya. No, hatusupport kile Hamas walifanya, lakini bado tunarudi kuwa mtu anapokuwa ameonewa huwa anatumia njia yoyote ambayo anaona ni rahisi kutumia.
Sasa hili taifa kubwa, pointi yangu iko hapa. Hili taifa kubwa ambalo tumeaminishwa kuwa ni taifa kubwa, wanaendaje kushindwa na kikundi ambacho kikundi hiki ni kina watu kadhaa tu, tofauti na jeshi ambalo ni jeshi la nchi? Lakini ukumbuke siku zote makundi ni bora sana sana, siku zote. Kumbuke watu waliofanya operation ikawa imekamilika hapo Artemovsk hapo Ukraine au Bakhmut. Ukumbuke ni kundi, lilikuwa ni kundi, sio jeshi la nchi ya Urusi, ni kundi la Wagner ndio waliofanya ile operation ikaweza kukamilika pale Urusi, kwa sababu siku zote makundi yako bora sana sana sana, na makundi yanaweza yakakipiga na jeshi la nchi, alafu jeshi la nchi ukaona lenyewe linafanyaje, linasalimu amri na linasarenda. Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu wale ambao wanasema tunaliombea taifa la Israeli, maombi labda yawezekana huwa tunaomba vibaya, kwa sababu tulichotakiwa kuwa tunakiomba, nasisitiza tena na tena na tena na sintaacha, tunachotakiwa kukiomba ni amani iwepo kati ya haya mataifa mawili, amani iwepo kati ya Israeli na Palestina. Lakini mfano mdogo tu, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anaitisha kikao kuweka azimio la kusitisha vita ukanda wa Gaza. Uingereza na Marekani wanakataa, wanamtaka Israeli aendelee kupigana. Hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu wakiruhusu Israeli akubaliane na yale masharti, manake atakuwa amejitangazia yeye mwenyewe Israeli kuwa ameshindwa na Hamas wameshinda. Ndio maana unaona haya mataifa makubwa mawili haya, Israeli na Mwingereza, wanakataa kuwa kusiwe na mazungumzo, vita viendelee, kwa sababu wao katika kutunza heshima yao kama mataifa makubwa huwaga hawataki kukubali kuwa hapa tumenyooshwa, huwaga hawataki kukubali kuwa hapa tumepigwa, hata kama wanakufa. Ndio maana utakumbuka vita ya Iraki. Vita ya Iraki sio kuwa askari wa Kimarekani hawakufa, walikufa wengi, lakini hawakurudi nyuma. Au hata hapa Libya hapa hawakurudi nyuma, kwa sababu mataifa makubwa wako tayari kusacrifice watu, wako tayari watu wafe, lakini heshima ya taifa iendelee kuwa pale pale. Ndicho kinachoendelea wapi? Ndicho kinachoendelea Gaza, kwa sababu askari wao hawa wa nini wa Israeli, askari wa IDF wenyewe wanakiri wenyewe kuwa wanapigana na mizimu, na wanakiri kuwa hii vita ni kama ya Vietnam. Hawa askari walioko kule front line. Sasa viongozi hawa wakina Netanyahu, viongozi hawa wakina Rishi Sunak, huyu waziri mkuu wa Uingereza, viongozi hawa wakina Biden, rais wa Marekani, kwa sababu wao wamekaa huko kwenye ikulu zao hawaoni shida, lakini vijana huku wanaendelea kufa, vijana huku wanaendelea kupotea huku, vijana wanaendelea kuangamia pale. Wameingia pale kupigana na mizimu. Yani wao wenyewe wanadai kuwa hawa jamaa ni mizimu, lakini wao wamekaa ikulu huko wanaamuru tu, peleka mandege, peleka, hawaingii wao front line kupigana. Wangeona uchungu wa vita wakati wao hao viongozi hao, labda mmoja angeenda pale avunjike tu hata mkono, aone palivyo pale, ndo wangejua kuna umuhimu wa kuitafuta amani. Sasa kuna watu pale wanaachwa na vilema vya milele, kuna watu pale wanaachwa na kisaikolojia hawako vizuri. Upande wa Hamas siuongelei sana, kwa sababu wale jamaa wale wamejitoa kwa hali na mali kulinda ardhi yao na kulinda dini yao. Swali linakuja, hawa Wayahudi kwani wangeamua kukaa tu kwa amani na jamii ya watu wa pale, kwani kulikuwa na shida gani? Mbona wakati wanakaribishwa kutokea Ulaya wanasema tumerudi nyumbani? Mbona wenyeji waliowakuta pale hawakuingia kwa vita? Waliingia hivi wakinunua maeneo. Bwana, tuuzieni ardhi hapa, sisi ndugu zenu tumetokea Ulaya huko, tumefukuzwa, tumenyanyaswa, tunaombeni mtuuzie ardhi. Wale wa Palestina walianza kuwauzia ardhi. Matokeo yake baadaye wakaanza kuona nyumba zinaanza kujengwa, lakini mtindo unaojengwa sio mtindo wa pale Uarabuni, ni mtindo wa Ulaya. Baadaye ndo wanakuja kushtuka, jamani, hawa watu vipi? Baadaye taifa linakuja kutangazwa, ghafla wazawa wamekuwa ni wakimbizi ndani ya taifa lao. Ghafla tu wazawa wamekuwa ni wakimbizi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunapoongea sio tunaongea tunafurahi. Tunaongea kwa sababu jaribu kufikiria wewe mwenyewe, just imagine wewe ukipoteza ndugu yako, angalia uchungu unaopata, Leo hii watu wangapi pale Gaza wamepoteza ndugu zao? Yaani iwe ni upande wa Palestina, iwe ni upande wa Israeli. Watu wangapi wamepoteza askari wao? Na unaambiwa idadi ya askari ambao wanaendelea kuzikwa huku Israeli wako hivi ni wengi, na taarifa zingine hawazitoi. Taarifa zingine, ndio maana nimekuambia hapa sisi hatuweke picha kwa sababu sasa hizi chaneli zetu ndogo ndogo hizi hawakawii kuifungia. Sasa wewe unawasifia nini manyang'au? Umeona? Kwa sababu unajua hawa watu wa magharibi ukiwatandika sawa sawa, wao wanaona wewe ni nyang'au tu. Lakini wao wakikushinda hapo wanakuambia hapo sasa ni mambo sawa. Kwa hiyo Hamas kwa vile ambavyo wamekuwa wakiwashughulikia kweli kweli, wamewaharamisha, wanaliita hili ni kundi la haramu, kundi haramu hili. Lakini matokeo yake sio hayo, matokeo yake ni mabaya zaidi. Matokeo yake kule watu wanakufa, wamama wasiokuwa na hatia, watoto wasiokuwa na hatia wanaendelea kufa pale Gaza. Kwa ndio maana tunaomba, ndio maana nikasema sisi tunaoiombea Israeli amani, pengine huwa tunaomba vibaya. Amani hii haiji kwa njia ya vita. Amani hii inakuja kwa njia ya mazungumzo, kukaa mezani na kuzungumza. Leo hii nitakuja nikuambie Hamas wamesema Israeli wasipofuata matakwa yao wataanza kuua wafungwa ambao wamewateka wapi kule Israeli. Alafu watawaonyesha ni namna gani ya kufanya. Ndio maana unakumbuka kiongozi wa Hamas alisema kuwa ile tarehe 7 ile mwezi wa 10 kile kilikuwa ni kionjo, yalikuwa ni mazoezi tu. Sasa mtanange wenyewe kamili unakuja. Na hii ni kwa sababu gani? Hawataki kukubaliana na matokeo kuwa tukae mezani tuongee. Narudi kwenye usemi tu ule ule wa mtu mwenye akili ninayemwamini sana, ninayemwamini mno, ndugu yetu Vladimir Vladimirovich Putin. Alisema ili kuwe na amani lazima Palestina ipatiwe uhuru wake, kwa sababu Palestina pale ilipo ni kama jimbo la Israeli linalokuwa controlled na nini? Na Israeli. Ndio tunarudi pale pale. Kwa endeleeni kuombea amani ya Mashariki ya Kati. Msiombee taifa moja tu, usiombee Israeli tu peke yake hivyo, au usiombee Palestina peke yake. Endeleeni kuombea kuwe na amani ili hawa watu wakae vizuri, kwa sababu hapo unaona, ndio maana nimekuambia, kwani Israeli angeamua kukaa na Wapalestina vizuri wakawa na ushirika? Kwani hata sisi wenyewe si tunaendaga kwenye mikoa ya watu. Mfano mimi hapa, mimi niko Arusha. Arusha huku jamii ya watu wa Arusha ni Wamasai, lakini unakaa nao, bwana niuzie ardhi hapa, unataka ngapi? Bwana nataka kiwanja hiki cha 15 kwa 20. Haya, hebu lipa hela hapa, unalipa, mnaenda mnaandikishana, hii sasa mnawekeana mikataba, ni mali yangu, basi mnaishi kwa amani, hakuna kupigana, hakuna vita. Lakini wao pale Mashariki ya Kati wanapigana. Na nitakuja nikuambie vizuri ni kwa nini wanapigana, ni kwa nini hawataki amani, ni kwa nini Marekani na Uingereza wanasema Israeli aendelee kupigana, asikubaliane na mazungumzo. Nitakuja kukuambia vizuri ni kwa nini. Ndio maana tuko hapa kwenye Ukuu wa Mwaafrika kupata taarifa na maarifa sahihi. Ndio maana yake. Nakushukuru sana, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia.